Usiache kupenda. Wamama wanataka kupendwa, yaani shida ya mama ni kupendwa. Atakapoona ana mashaka na upendo wako, shida itaingia. Biblia inasema fungu hili, heri lawama wazi kuliko upendo uliositirika. Wanaume wengi wanasitiri upendo, yaani kumwambia mke wake, alo, nakupenda mke wangu. Ukimwambia hilo neno, kamama moyo unasuhuzika na kanapita kanaimba kanapika kanaimba, yaani neno hilo moja tu. Wewe kama utani, rudi nyumbani umwambie, hebu mshike hapa kidevuni, muinue, muangalie kwenye macho, mwambie nakupenda mke wangu. Wamama wanajisikia vizuri. Yale mambo yote wamama wanayofanya ni kwa sababu ya mashaka ya upendo wa mumewe. Hakuna kitu mwanamke anahitaji kama kupendwa. Mungu atubariki.
Mwanaume anaweza akaondoka kwenye nyumba ya kifahari anayooga na shawa ya juu, akaenda kwa mchepuko na kuoga na ndoo. Why? Comfort, comfort. Wakienda kule wanavuliwa viatu. Wewe akija uko busy Instagram unamwangalia Pastor Rose. Wakienda kule wanakumbatiwa, nimefurahi kukuona baby, are you okay? Wewe akija unampokea na matusi kuanzia mlangoni, malaya mkubwa wewe. Hukuacha hela ya mboga mezani asubuhi, alikuwa nayo dada, alikuwa nayo. Kama ni rahisi hivyo kutafuta hela, kwani wewe hukuwa nayo basi ukanunua hiyo mboga? Usipokuwa na adabu na usiponyenyekea na usipojishusha, utababaishwa tu. Watakubabaisha. Kila mtu ambaye unaona amedumu kwenye ndoa na amejenga familia yake, lazima aliamua kuwa mjinga mahali fulani. Biblia inasema mwanamke mwenye akili anafanya kitu gani? Anajenga, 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 anajenga familia, anajenga uchumi, anajenga Tunduma, anajenga Songwe. Mwanamke mwenye akili na hekima ni mjenzi. Na mwanamke mpumbavu, Biblia inasema anafanya nini? Anabomoa. Ukiwa ni aina ya mwanamke ambaye kokote unapokuweko unabomoa, wewe ni mpumbavu, ndivyo Biblia inavyokuita. Kwa nimekuambia kitu cha kwanza ambacho nataka kujua kama mwanamke ni kwamba kila kitu ni kigumu. Kukaa ndani ya ndoa ni kitu kigumu, lakini talaka pia ni ngumu. Kulea watoto, mkae na baba huyo, mvumiliane, mlee watoto ni kitu kigumu, lakini kulea watoto peke yako pia ni kitu kigumu. Sasa ni wewe ndio utachagua ugumu upi unauweza.